Wito wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida, tunaiomba serikali isipuuze maoni na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mwakyembe juu ya kuzitaja wazi wazi hadharani NGO na taasisi zinazohusika na uhanithi na ubaradhuli zichukuliwe hatua mara moja, kwa sababu zikiendelea kufumbiwa macho na hali tayari tumekwisha zitambua, tutawawekea mazingira magumu watoto wetu. Mtoto mmoja akilawitiwa, umeangamiza umma wa taifa la Watanzania, umeangamiza umma wa Waislamu wa Tanzania, kwani hujui mtoto ndani ya mgongo wake Mungu amemruzuku kizazi cha watoto wangapi. Leo mtoto huyu anaingiliwa, anapotezewa haki yake ya kuweza kupata watoto. Kwa hivyo tunaiomba serikali isilifanyie mzaha jambo hili. Tunajua kabisa kwamba imekerekwa na haikubaliani na hili, na ndio maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa serikali yetu ya Tanzania haikubaliani na hili. Sasa ni wakati mwafaka wa Watanzania kwa ujumla, Waislamu, kuisoma vyema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitambua na kuhakikisha tunadai haki zetu za kimsingi kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sehemu zote, na sisi viongozi, hasa viongozi wa dini, viongozi wa serikali wapo, lakini hasa katika malezi ya maadili ni viongozi wa dini. Tuhamasishe na tulikemee hili jambo kwenye majukwaa, kwenye nyumba za ibada, kwa mfano misikitini, maimamu walikemee hili jambo ili lisije likaendelea kuendelea, na sisi ndio dhima hasa kwa watoto wetu. Malezi yako kwa wazazi, na mtoto anapotoka shule, mzazi inatakiwa usiwe mkali, inatakiwa ukae na mtoto wako vizuri. Ukimuuliza kwa upole, anaweza akakwambia jambo, lakini kuwa mkali, hata kama amefanyiwa jambo, hawezi kukwambia kwamba kuna jambo fulani limetokea. Kwa hiyo
Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara yake ya 5 na ibara ya 6 inazungumzia juu ya uhuru, haki na wajibu. Inazungumzia kuhusu utoaji haki, ibara ya 5, na ibara ya 6 iko inazungumzia kuhusu Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Ndugu zangu, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo sheria mama katika nchi yetu, hakuna kipengele katika katiba yetu na sheria zetu za nchi ambazo zinatambua kwamba mapenzi ya jinsia moja ni sehemu ya haki za binadamu, bali sheria zetu katika nchi zinaeleza kabisa kwamba kufanya mapenzi kinyume na maumbile ni kosa la jinai ambalo mtu akikutwa na hatia kwamba amethibitika kwamba ameshiriki na kufanya kitendo hicho, adhabu yake ni kifungo cha miaka 20 ama 30 ama kifungo cha maisha jela. Sisi pia katika ngazi ya mikoa na wilaya tumeendelea kulaani wakati wote katika majukwaa na katika shughuli mbalimbali ambazo tunashiriki kuwaeleza na kufafanua kwa wananchi kwamba mambo haya ni mambo ambayo sheria yetu imeyakataza na serikali inapiga marufuku vitendo vya namna hii. Kama kwa yale maeneo ambayo yametajwa, serikali ya mkoa itafanya operation maalum kama ambavyo mmeomba ifanyike ili kujiridhisha na kupitia upya leseni mbalimbali ambazo zimetolewa na kuangalia kwamba masharti ya leseni hizo zilizopewa watu wanaoendesha biashara hizo zinaenda sawa au zimeenda kinyume na masharti yale ambayo yamebainishwa.
Na tutakapothibitisha kwamba wameenda kinyume na masharti ya leseni tulizowapa ya biashara mbalimbali ambazo wanaendesha, basi hatutafanya ajizi kuwanyang'anya leseni hizo na kuhakikisha kwamba vijana wetu wa kike na wa kiume wanabaki salama katika mitaa yetu mbalimbali katika mkoa wetu wa Singida.